Unauza ndizi? Na mbona nimekuona pale zilianguka?
Haya.
Unauzaje?
Nne 20.
Mama ako wapi?
Mamangu alisha.
Oh, pole. Na baba?
Hmm?
Baba ako wapi?
Ele mamangu aliaga, baba alienda.
Baba alienda. Unaishi na nani?
Shosho.
Shosho ako wapi? Sawa, nataka tuuze hii ndizi alafu tuende kwa shosho, sawa? Si ndio? So hii ni ya nini? Hiyo ndizi. Na chukua hii. Uniform ulisema 27? Nusu ya 27 ni ngapi? Ongeza, hebu hesabu hizo ngapi? 1 4 1800, eh? So hiyo weka. Mama atakununulia uniform and najua itabaki tu sweta. Eh. So mama, shika mfuko na hizi. Thank you so much. Thank you so much. Ni hiyo tu.
Welcome back to Media1 International, and today we meet PhelixMakanda. I know most of you have heard about the Makanda Foundation, be it on Facebook, on YouTube. Let's just have a chat with him. Habari ya leo?
Salama.
Unaweza tuambia tu jina lako kamili, alafu utuambie kukuhusu Felix the philanthropist.
Jina kamili ni PhelixMakanda, the philanthropist. So kwetu nyumbani kwa kuzaliwa ni Sirari, I'm a Kenyan and a Tanzanian. Dada alitokea kule, mama akatokea huku. So but most of the time I was raised in Kenya, pale Migori, Sirari, hapo ndo kuna kwetu, but right now niko Kisumu town. Yeah.
You can just tell us more about your background.
And my background, I'm a second born. Nilizaliwa kwa familia ya watoto watano. So I'm the second born, first born ako Tanzania, Shinyanga, if you know the place. And mi niko Kenya. So wengine, kuna wengine ako campus bado na wengine bado wanasoma, ni wachanga bado. So shule pia haikuwa sawa because no, after dad na mom ku break up, so we had to look for the ways of survival. So ndo bahati mbaya nzuri 2007 2008 ile maneno ya vita kidogo kidogo, I found myself in Kisii. So, because sikuwa na wazazi karibu, mahali mama na grandmama na granddad walikuwa naishi walivamiwa, so kila mtu had to look for a place to live. So mi nikajikuta Kisii and that's how I started my state life. Nikakuwa hapo for 2 years, karibu na hotel fulani hapo stage hapo nyuma inaitwa Mombasa Hotel. Nimekaa hapo 2007, 2008, 2011 nikasaidiwa na msamaria mwema mwingine hapo, nikafanya kwake. So from there nikafanya because alikuwa ananilipa kidogo kidogo, ndo nikaanza mambo yangu, nikamaliza mambo ya primary, ndo nikaingia secondary. So secondary yangu nikafanya Rapogi High School, but sikuimaliza because of school fees, nilikuwa najilipia. Nika simamisha masomo kidogo, nikaenda nyumbani nikapanda hii mambo na tumbako because unajua Migori ni tumbako ndo wanapanda wanapata pesa. So nilipanda hiyo for one year, then nikatafuta shule inaitwa Bware Secondary School, it's in Uriri sub county, Migori, ndo nikafanya hapo. So from then nilibahatika nikajiunga na shule chuo kikuu cha Masinde Muliro, of which niligraduate basi nzuri. So saizi na struggle na maisha polepole hapa town.
And back to your background, you told us that your parents separated.
Yeah.
Could you just tell us if being a philanthropist has helped you reconnect or reunite with both of them?
You know, it's tricky because no, my mom again was remarried, eh? So ule wa kwanza hata mimi simjui ni nani, my real dad hata simjui. So kumconnect, nita connect nani na nani? So mahali mama yangu yuko hapo ndio kwetu, sababu siwezi fuata mtu ambaye alituacha, someone who neglected responsibility. So huyu ndiye dad na amekubali kitu ambacho nafanya and we are okay. Ametuchukua kama watoto wake, so hapo sina shida, lakini yule mwingine sijui mahali yako.
And about the Makanda Foundation, how did you come up with it?
I came up with the Makanda Foundation back when I was in primary, that was 2007 to 8, because now vile nilikuwa naona watu wanateseka, nilimwambia Mungu kwamba if in any case he bless me with something, nitakuwa napatiana wale ambao wako na shida. So I actualized it on 17th of March 2020, ile 3 days after Corona, I think. So nilikuwa nimeanza tu polepole kusaidia watu hapa na pale, kama ni mambo na shamba, kama ni mambo na medical bills hizi kidogo kidogo, kupeleka mtu hospitali, kurudi nyumbani, kupalilia na mambo na school fees, sababu unajua I started building friendship nikiwa high nini campus. So nilikuwa na vijana pale ambao walikuwa ni support kidogo kidogo na mambo na kusaidia jamii. So that's how I started the foundation. Yes.
And could you just tell us what prompted you to start the foundation? You've told us back in 2020, like you decided this is the day that I'm starting my foundation.
I found myself in the game. Like I told you, I had the vision back when I was in primary. But in 2020 is when I realized that what I was doing was a charity, was a humanity. So I just found myself in the ring. But what triggered me is the first cent I got from my sweat. Kuna kapesa ingine kidogo nilipata from my school. Kuna mtu aliniajiri, so nikasema kuna percentage nitaanza kupeleka. So hiyo ndio ilini sustain, unaona. So napata salary kidogo, kuna percentage naweka, alafu nasaidia nao. But it was in a small volume vile nilianza, yeah. So it was from my first salary. But doing charity, I started way back, but I didn't know it was. So I realized on 17th of March 2020. Yeah.
And could you please tell us when you started the foundation, you started it single-handedly ama you had some people you came together then started it?
I know I started it as a, no, huwezi anza kitu kama group because people have different missions. So nilianza mtu mmoja because of the challenge I faced when I was young. But in the run, nilikutana na wengine ambao tunasapotiana na wao. Ni vijana bado, wengine bado wako campus, but they run some businesses. Hata mimi nafanya biashara. Kuna ingine ilifungua campus bado iko mpaka sasa ina run, is electronic shop. Na kuna zingine bado na run hapa Kisumu, kuna ingine pia iko Migori. So through our businesses, hii resource yote, kuna percentage ambayo tunatumia kama tithe. So hii ndio tunaweka kwa charity. Hii ndio inafanya na move around kusaidia na watu wale ambao wako na shida kama mimi vile nilikuwa 2007 28 na mambo na masomo. Yes.
And how do you identify hawa watu wako na shida? Kwa sababu world ya sahi huwezi jua the genuine ones and those who are not genuine.
I will know if you are genuine because I don't announce it when I'm coming. I'm just approaching you, alafu tunaongea through what you'll tell me, nitajua kwamba uko na shida ama hauna shida. Na being that nimeface the same challenges, I know the real ones because they are in the same shoes I was. So hapo hivyo na identify na knowledge kidogo ambayo niko nayo, I know those who are cheating and telling me the truth. Yes.
And just to ask, from the time you started till now, can you tell us like roughly how many people have you helped?
I don't know the number. Hapo number I don't know, but ni wengi. Ya wale ambao wako shuleni, vijana ambao wako primary, colleges, they are around 100 over 100. But wale ambao nimekutana I don't know the number, exact number. Yes, sijui ni wangapi. Yes.
Na unawasaidia tu wale ambao wako Kisumu ama unasaidia tu wale walio anywhere?
I know if you've been watching me keenly, first, our foundation is registered, eh? And it's registered under Societies Kenya. So we are entitled to work anywhere. So if you've been keen on our videos, you've been observing that there are some we took even from Kutus. Kutus is in Kirinyaga. Hapo kuna mmoja nilipeleka hapo university. Nimewahi kuwa Mombasa, yeah. Nimewahi kuwa Nairobi, nimewahi kuwa Migori. So it's not only Kisumu. I move everywhere. Nimewahi kuwa Nandi, Eldoret na Bomet. Wanatembea kila mahali because whenever I move, whenever I go, huwa lazima niweke pesa ingine kidogo because lazima nitapata mtu ambaye ako na shida. So mahali ambapo nimetembea lazima niache hapo ka mark, positive mark, yeah. So sio not only Kisumu.
And could you tell us that these people that you help, they have their families back at home. Is there a moment that you've helped someone, maybe aired their story, Then their family comes asking you why you did that.
There are many, yeah. There are many who always question why did I do this. But I always have a response. I'm doing it so that people can know that we have problems. Because if you don't have a document to show, people won't know. But through that, no, most of the people I help. Mtu akipata kwamba umesaidia mtoto wake, hata kama umeweka aje, hataona the negative side of exposing that. Ataona tu okay, amesaidia mtoto wangu, hata kama ni vipi, but amesaidia. So kuna hiyo challenge, but kuna wengine hata ukiwasaidia wanasema tu okay, lazima nitakushtaki. You violated my right, okay? But hizo pia na handle such cases because I know what I'm doing. Yeah, I know where I'm violating your right, and I know how to do it. So I'm doing what I know. But hiyo nimeface mingi sana. Yeah, I face a lot. Yes.
And just to ask, there are those who are caught up in with emotions while explaining their stories. How do you handle such?
You know, yes, they're emotional. The stories are emotional. And people ask, oh, Felix, how do you manage your emotions? I know how to manage because I'm doing it every day. I know people's body, your body is a system. Vile umeiweka ndio itakuwa. The way you set your body ndio itakuwa. So if you are always in that emotional stories, emotional things, then itakuwa hivyo. Hata ingine ikija itapata system ilisha zoea hiyo. So I'm just controlling from myself because I'm facing a lot of emotions. So na nimezoea tu. I'm just okay, even if it is to what level or length, I know how to control it. It doesn't affect me, yes. Yeah.
And about keeping in tabs with the people that you've already assisted, like how do you go about it?
People, those I've assisted in terms of,
Yes. How you keep in touch with them?
I know I help different categories. There are those whom I help at home, there are those I help in the streets, there are those that I help in schools. So I keep them differently. Kama uko shuleni, I always do follow up from school. Ni confirm kama uko shuleni, maybe kuna fee balance ingine imebaki. But ukiwa nyumbani na nimekununulia maybe mattress ama kitanda, ni challenge because you can't keep on checking on someone's bed ama bedroom. So kama hizo nikisha kusaidia, maybe it's you to next time to call me and say, ah, hapa siko vizuri, please ukiwa sawa naomba unisaidie tena. Na pia kwa street, I've tried my best. Kuna wengine ambao they are on the street but not because they like. It's because they like those who they can express their feelings or their problems with or share. So what I always do, nakuuliza ile shida uko nayo na how we can tackle, because it is you feeling it. So ukishaniambia kwamba okay, mimi I was rejected at home, I don't know whom I can lean on or explain my problems, nakaa hapo tunapiga story, then we start from there. Kama ni njaa tunaanzia hapo, then the following day tunaona ni aje. Kama ni mambo na biashara, lazima utakuwa na nyumba, unafanya ile biashara ukirudi kwa nyumba. But I always keep on following them. Kuna wengine wananiambia okay, biashara leo haiko vizuri, so I always do top ups kwa watu kama hao ambao nimekutana wao kwa street. But on schools I always confirm. Nyumbani ni challenge, it's tricky, but they always make a call.
How do you handle situations like you've given someone's wife money or started a business for her, then the husband comes to know about it?
Inakuwa mzuri sababu napenda drama, because ni wewe ulifanya bibi amekuwa kwa hiyo situation. So nikimsaidia ni mzuri sana because hata ukimwacha kuna wengine wata take care of her. So nikikusaidia, I don't have any maybe rules ya kusaidia mtu na kusaidia na kuenda. So kama kuna intention labda unaweza nyang'anywa, then just keep it for yourself, because I don't do it for that family. I'm doing it for the lady whom I found, not you. And there was a day nilisaidia mama fulani, nilimpea pesa kidogo, alafu bwana yake kumbe alikuwa nyuma yetu kwa hizi stage za pikipiki. Madam anauza pale mahindi, bibi ako nyuma, bwana ako nyuma. Mimi nimefanya ile mambo yangu, nimempea, it was around I think only 5K. Bwana ameona. So bwana alijua mimi ni mtu yake, mtu ya bibi yake. So mimi nikaenda kwa hoteli fulani, nikaanza tu breakfast, was early morning, nilikuwa naenda kazi. Bwana akanifuata pole pole, akaona mahali nilikuwa. Direct Central. Kidogo kidogo naona Land Cruiser ndio hiyo. Mimi niko kwa hoteli, sijui nini inaendelea. So kidogo naona majamaa ananikuja, "Hey, kijana, endo unanyang'anya bibi ya watu." Nikamwambia nimenyang'anya watu. Okay, nikaenda mpaka Central. So kufika hapo we had to handle the case.
Nikawaambia, nikaoneshana hiyo evidence yote kwamba mimi nasaidia nikienda, because I had some previous videos zenye nimechukua kama hizo. So hizo ndo zilikuwa kama evidence zangu plus my friends and my team, and I had to prove even from my foundation and the certificate kwamba nafanya kitu kama hiyo every day. So hizo nilitoa, ilinisaidia kidogo. And again, nilipata kwamba ni huyo nduma alikuwa na stress kidogo, shida ya kulipa hii loan ya pikipiki. So unaona akiona ile pesa amesaidia bibi yake, anaweza fikiria labda ile stress ya nyumba bibi atatoroka. So pia hiyo stress nilihandle baada ya yeye kunitoa, nilitoka ndani. By the way, I didn't pay any cash because I was clean. Baada ya kutoka nikamtafuta the following day, akakubali, nilienda mpaka kwake, nikamsaidia kulipa loan ya pikipiki. He's a friend of mine. Yes.
Could you just elaborate on the sustainability of these people that you're helping? How do you sustain them, and how do you sustain yourself?
No, how I sustain myself? This is a program. Na programs iko na objectives. So kwa sustain, ndio maana tunawafungulia wengine biashara. Wengine tunawafanyia follow up just for the top ups. Maybe kama uko na shida, we again top up. But general sustainability, tuko na mabiashara zetu tunafanya. So source yetu ya income mostly 99%, yeah, is from our business because wenye tuko na wao marafiki. I even told you before, wanafanya biashara. So kuna percentage ingine ambao wana chip in kidogo kidogo na tunasaidia na watu. Yeah.
And about you, and on Facebook, when I look you up, I just see Felix and I have your contact there. Are you not scared about your security?
No, security. Kwani wewe kuna security kwanza before? Yeah, mtu ambaye anatulinda sote ni Mungu. So if you take my number from my profile or from my bio or about section for the negative intention, then it's upon you because you will not win. It's God who is protecting me. Yeah, hapo mambo na privacy, mambo na security, hapo sina shida, Mungu yuko. Ukikuja na fikra zingine mbaya, it's upon you. Yeah.
And there are cases that I take your number, call you, maybe let's say I'm from Kirinyaga. How do you scrutinize that situation and know this is genuine, I have to go there and help this person?
When you call me first, I come back to the office and confirm from my objectives. If it is one of them, then I will handle that case. Yes, it can be that case, but no, for the fact that you've called me, it can't be true because maybe you are representing another person. I've handled such cases whereby someone is telling me that maybe the negative me, the relative, as a daughter who is in secondary school or primary school na akona shida ya fees. So unaona anasema shida ya mtu na si yake. So kama yeye hakuna vile nitakusaidia sababu I have not talked with the victim. I'm handling the victims themselves. So but percentage mingi, 99% ni mimi nawatafuta alafu nawasaidia. Unless it is from my team. Maybe mama ya one of my team ako na shida, mbona nisimsaidie? Hapo hakuna kubargain, hakuna kitu na kuscripted ama kuna kitu na aje. Hapo ndakusaidia, unaona, because we are one thing. So from us, ukinipigia simu nitachip in haraka sana. But from maybe watu ambao wanachukua simu pale kupiga kuniambia maybe kuna mtu fulani ako na shida ama yeye ndo ako na shida, itachukua muda sana because what I will tell you is that ongoja kidogo, kuna wengine walikuja, so I'm following the protocol. So nikifikia call yako, then I'll handle it. Yes.
And could you just tell us roughly how many calls you receive in a day?
I don't know. There are many. Kuna zingine naambiaga my team, hebu shikeni hizo sasa. I don't know. Calls ni mingi, inaingia kama ile ya nini, Airtel ama Safaricom. There are many. Yeah, I don't know the number. Calls, text, inbox ni mingi. Hiyo ni mingi na nimezoea, ni mzuri. Yeah.
And could you just tell us how you handle, let's say, a case that, let's say a woman separated from the husband. Now you help this woman air out her story, then the husband comes in with some objection. How do you handle such?
Kwanza natamani sana mwanaume kama huyo because nimekutana na bibi yako kama ako na shida, where were you kama ako na shida, ambao akisaidiwa kidogo nakuja unasema we bibi yangu, bibi yangu, ulikuwa wapi?
Kuna mwingine nililala ndani because of that. So niki air story yako mzee ya bibi, na unaniambia bibi yako mbona umeweka hii story, kwanza nakutamani. So kuna mmoja tulisaidiana naye vizuri, yako sawa. Na kuna some critical cases, kama kuna ingine nili air the last time. Before I edit, niliongea na huyo mama nikamwambia I want to do like this. Akaniambia go ahead, sababu alikuwa amechoka. Mzee amemwacha na mtoto the first born had physical challenges, na fees pia ako nao watoto wawili ambao wanaenda shule and the last born. So kama hiyo, mimi ndo nakuwa mume, mimi ndo nakuwa bwana yake. Nafanya kama bwana yake. Naanza from where I found the lady, nilikutana naye kwa barabara, so I had to start from there mpaka sasa nilimhamisha, sasa ako kwa nyumba yake. So hapo nikipata mzee amerudi, ataniambia kwa nini ameenda hapo. Si yake, si nyumba yake. Hiyo sasa nakuwa Felix tu. Hiyo ni case because yes, ulipata mtoto naye and you have the responsibility of looking after those kids. Ulienda wapi? You will have to pay hii time yote na hii shida yote, ambao sidhani kama kuna wengine watakuja in that sense. Yeah.
And have you faced this issue of people thinking that your content is scripted? Because most of content nowadays is scripted.
Sorry, I don't deal with people thinking. Wacha wa think. Yes. Wacha tu wa think. I don't comment on that. We chukulia vile iko, consume it vile iko, and move on. Life is mine with those people whom I help, not third party. Yes.
And just to ask, do you have a family of your own?
Yes, I have a family like yesterday. Mimi ni Baba Vicky. Hiyo ni familia yangu. Na wengine, I have a team. Kuna Elvis, kuna Kolo. That's my family. Oh, what do you mean by having a family?
Like the nuclear family?
Nuclear family. Narrow it down.
Yes. You, a wife, and your kid.
Ah, hiyo itakuja baadaye. But I have kids, I have a family.
Have you had those instances where people you're trying to help reject your help?
Yes. Wengi sana. Unajua it's somehow tricky because huwezi pata mtu ako na stress yake analala mahali alafu na mamusho na mpeve na keki. Atajiuliza maswali sana, but kama haijaenda vile anataka atakwambia hapana, wacha ikae. I cannot take that money. So rejections are there, but I always take them positive because they are there. They form part of this initiative. So it is always part of my mission. I know wengine watachukua, wengine watakataa. Pia kuna wengine wanachukua, but ukimwambia kwamba I want to air your story, wanakataa. Unaona kama hiyo. So I can't go ahead and post that video or share it anywhere. So naacha inakaa tu. Hiyo usaidizi inabaki hivyo. Na pia anakuwa rafiki yangu. Alafu namuelezea pole pole. Na kwa hawa reject, wenye wana reject, I take it positive because I know it is there. It doesn't shock me. Yeah.
And how do you feel about your success and your rejection ni kama a failure? How do you feel about it?
Rejections are there. I can't say that they are failures because they form part of this program. They form part of humanity. And about success, success comes when you have achieved something. I have not achieved. So I'm on the progress. Yeah, I'm still on the progress. Yes.
And could you tell us some of the challenges you face as a person and as a foundation?
Challenges are many, are many, and they are evident. One is financial. Unajua hii yote to run the office, to run the foundation, movement, everything, it all needs sacrifice of finance. So one is financial challenge. The second one, I've faced many arrests. The first one was last year, which was political. Sababu kuna wengine walikuwa nafikiri maybe I was empowered by the opponents to bribe wananchi. So niliface hiyo, nilishtakiwa, nikalipa kidogo, but I was out the very day. Kuna challenges zingine pia ya trust. Unajua huwezi kutana na mtu alafu unamsaidia na kuacha tu. Lazima kuna trust fulani hapo. Na pia kuna rejections, wengine wanawasaidia, wanakataa, thinking that maybe it is evil, maybe ni za Illuminati. So challenges ni mingi. And again, una settling bills. Yeah, that's another challenge. Yeah. And again, kuna ingine pia, I did an interview of a friend of mine who was a convict. Na sikujua kwamba alikuwa ametoka pale kwa jela kinyume cha sheria. So I had to face that challenge.
So kuna challenges ni mingi. I can't highlight all of them. Yeah.
And as a philanthropist, could you just tell us your driving force each morning when you wake up? What motivates you?
My driving force is poverty. There is no any other driving force apart from that. My background was so dark. That's why I'm doing this every day. So that is the driving force, poverty. Yes.
And being a philanthropist, is it your full-time job, or you have another job that you're doing on the sides apart from the business?
It's not a job. It's a work that I'm doing. I don't do it every day. Sometimes I find myself in my businesses. But so if I feel like going to the field, huwezi fanya 24 hours kazi zako. So ile time niko off ndo nakimbia field. So it's not my job, it's my work. I'm going there whenever I move, because no people must move. So if it is maybe doing it every day, yes, I do it every day because I move every day. Yes.
And what encouragement could you give people who want to be like you?
The best encouragement, the best advice is not to give someone advice, because you are not in the same mission. But I can just tell them, if you feel like doing it, just do it, because it is helping the society. Not only you, not only your family, but the rest of the world. So just do it, but you know that it has a lot to take from you. From time to financial to, yani it just solve humanity. So a sacrifice. Yeah.
And just to ask about this, let's say the children you're helping, the women you're helping, the men you're helping, have they ever come to meet pamoja? Ama hivyo tu ukishasaidia inaisha hivyo, ama you still remain in contact with them?
Yeah. When I started the challenges, one, I told you distance. I can help someone from Kirinyaga. Or for you to call him or her to come to your office so that you meet as a group is a challenge. So when I find time, I go and visit them. Sababu unajua moving one person is easier than a group. So if there are people whom I'm helping maybe from different county, I make a day and go visit them. Unaona? So but wenye wako around wanakuja hapa, like I told you, there was a mama who came here, a grandma, Vicky, I know, alikuja na timu ingine hapo. So wenye wako around wanakuja kwa office, tunaongea na wao ama mahali popote ambao tumewaambia.
Could you just tell us your parting shot?
No, first, thanks a lot for coming and sharing allowing me sharing my story with you concerning my early life, the foundation itself, maybe and the future plan. And concerning the foundation, I can't say, I can't preempt what tomorrow might hold, but I know it will grow and I'll get more friends. Like today, you're my friends, I hope so. So again, tomorrow I will have more friends and make sure that it creates a positive impact to our foundation. And again, concerning these people, my all support, yes, I'm there and I still support. I know I cannot do it alone. I must have a team. I must have those who can wish maybe come on board as well-wishers. I think maybe this is the place to be. We can build this thing together. It's a foundation. It's not for me. Ingekuwa ni yangu, ingekuwa ni familia, but it's not family. It's a foundation for us, all of us. So you can come on board and help us. Concerning the future plans, yes, we'll grow and we'll still grow. We are impacting as long as we are a human being. We don't target a certain region. We don't target maybe the color. Yeah, I'm helping everybody.
Just to ask, you can tell us how people can reach you.
First we have our official phone number. It's always pinned on our videos. Each and every video is our phone number, which is 0713 48 14 36. Registered under Joel Felix, the PhelixMakanda, you know it. And again, we have social media handles. We have PhelixMakanda. It's on Facebook, it's on TikTok, and it's on YouTube. Hizo zingine ziko tu hapo, but the major ones are Facebook, YouTube, and TikTok. And again, to make it clear, we don't have an official Facebook page for Makanda Foundation. The foundation itself is embedded in my page, which is PhelixMakanda. And it is Makanda Foundation, not PhelixMakanda Foundation. Yeah, no, many people are coming with different accounts just to lure people and maybe embezzle money from maybe innocent citizens. It is Makanda Foundation.
Registered. We have our physical office in Kisumu, another one is in Migori, and the other one is in Kakamega. So you can visit our office if you're in Kakamega. The number is the same, operating from those offices. And I think that's all. If you want to meet me, I'm here. PhelixMakanda, yes. Thanks a lot.
Okay, thank you.
Thank you. Asante sana. Thank you so much, Media1 International, for coming through to air my story. I hope tutapartner pamoja, will be one team. And to my fans, my people, make sure you subscribe to Media1 International. Thank you so much and keep it here.
Thank you guys for watching, and you can reach Felix through his social media platforms, and his number will air it on our screen. And do not forget to like, share, and comment to this YouTube channel at Media1 International.